Tumekutana na mbunge alikuwa mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara nyakati hizo, kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Joyce Sokombi, lakini kwa sasa hivi ni mwanachama mpya kabisa wa NCCR Mageuzi, mpya pya. Habari za NCCR Mageuzi?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Umeshazoea salamu za NCCR na mambo mengine.
Zote zote, yani kwa kweli nimeshazoea. Yeah.
Mwenyekiti James Mbatia ametoa shukrani kwa wabunge wapya mlioingia NCCR Mageuzi. Anasema fedha zenu ndio zimetumika hata kuandaa mkutano mkuu huu. Mmeingia kwa kasi sana ndani ya NCCR.
Si kwamba tumeingia kwa kasi, ni kweli baada ya kustaafu na baada ya kuingia NCCR Mageuzi tumekuta kuna changamoto nyingi sana, na ukichukulia kwamba chama cha NCCR hakina ruzuku, kwa maana hiyo ni namna gani chama kitajiendesha kitoke pale kilipo zero ili kifike kwenye 100. Kwa hiyo kama sisi tukiwa kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, kipindi kilichopita tulivyopata zile pesa zetu tuliwiwa, tuliona kwamba ni vizuri tumeingia kwenye chama kipya, ni namna gani tunavuka. Umenielewa? Uhitaji, hakuna kitu chochote unaweza kukifanya bila pesa. Kwa maana hiyo tuliona kuna umuhimu sana wa kusapoti chama. Kama mimi sioni shida kutoa pesa nikasema ni sapoti chama ili chama kiingie kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa 2020 hii Oktoba. Lakini sasa kitu kingine, ndugu mtangazaji, mimi nipende tu kukwambia, kama unavyojua NCCR ni chama ambacho ndo chama baba lao kwa mageuzi Tanzania. Umenielewa? Lakini katikati hapo, kama unavyofahamu mambo ya siasa yalitokea kutokea, kikawa kama kimelala, kikapungua nguvu, lakini sasa hivi chama kimeinuka upya na NCCR iko moto moto.
Watu wanajiuliza, Joyce, mlipokuwa Chadema mkawa mnachangishwa michango kwa ajili ya kukichangia chama, mkaibua maneno maneno kwamba michango hiyo hamtaki kuitoa, lakini mmekuja NCCR Mageuzi tunaona mnatoa michango vizuri.
Si kwamba sisi wengine, kwa mfano mimi binafsi najiongelea mimi Joyce Sokombi, sikuwahi kulalamika hata siku moja. Na toka nimeingia nilivyoletewa tu ile barua kwamba unatakiwa usaini kwa ajili ya kuchangia chama, kwa sababu kuchangia chama ni haki yangu ya kimsingi, lazima nichangie chama. Umenielewa? Watu waliokuwa wanalalamika kutokana na ile michango, kuna wengine walikuwa wanachanga na wengine walikuwa wachangi. Kwa hiyo iliyokuwa inaleta sintofahamu, kwa nini wengine tunachangishwa na wengine hawachangishwi? Asante, nashukuru.
Kwa maneno machache, nini kimekukimbiza Chadema? Chadema ambayo ilishakuamini na hata kukupa ubunge wa viti maalum. Watu waliona ni mwanzo mzuri baada ya kupewa ubunge wa viti maalum.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nafikiri wakati tunatoka, kabla sijamaliza bunge, wakati tumejitoa tumesema kwamba tukimaliza bunge tutajiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Sababu tulizitoa na sababu ndio zile zile, kwa hiyo sioni sababu ya kurudia tena mambo ambayo nilishayaongelea na yalishapita. Sasa hizi mimi ni mpya, ni mwanachama wa NCCR. Tuongelee masuala ya kwa mfano mkutano wetu mkuu wa leo, labda uniulize masuala ya mkutano mkuu wa leo na kwamba tukitoka hapa tunaenda vipi. Mkutano umefana sana na ni mara yangu ya kwanza kushiriki uchaguzi wa NCCR, lakini ninamshukuru Mungu, mkutano umekuwa ni mzuri sana, umekuwa na mwitikio mkubwa, na uzuri ambacho ninapendea NCCR ni kitu kimoja. NCCR wanathamini sana utu na pia wanathamini sana mwanamke. Na ukiangalia kati ya viongozi wetu kuna mwenyekiti taifa, sawa, kuna makamu mwenyekiti, kuna katibu mkuu mwanamke, naibu katibu mkuu mwanamke. Kwa hiyo yani unaona ni namna gani chama kinavyothamini uwepo wa mwanamke kwenye nafasi ya siasa.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikielezwa mara kwa mara kwa wanawake kwenye siasa ni rushwa ya ngono, na hata wakati mnatoka Chadema mliligusagusa hili kwamba kuna mambo hayo. Huko NCCR ulipokuja mambo yakoje, na huko Chadema nini hasa kilikuwa kinatokea? Kwa sababu hamkuwahi kusema mpaka mlipokaribia kuondoka.
Ndugu mtangazaji, mimi naomba nizungumzie masuala yanayohusu NCCR na sitagusa masuala yanayohusu Chadema kwa sababu mimi kama nilivyokueleza, mimi sasa hivi niko NCCR. Kwa hiyo yale yalishapita, naomba tugange yajayo. Umenielewa? Na iliyopita si ndwele. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo basi nimekuja NCCR, kwanza utu ni itikadi yetu Ni watu wanajali sana utu, ni watu wanathamini sana utu. Sijaona mambo, yani ni watu ambao yani mkubwa anamheshimu mdogo na mdogo anamheshimu mkubwa. Kwa maana hiyo, yani nikwambie kwamba ni sehemu ambayo ina amani na ni watu ambao tunaheshimiana na ni watu ambao tunachukuliana. Asante sana.
Mwaka 2020 mwezi Agosti ndo huu, watu wanatangaza nia za kuwania ubunge katika maeneo mbalimbali. Wewe unawania ubunge wapi, ama utakuwa kwenye technical team ya wagombea urais?
Asante ndugu mtangazaji, ni swali zuri sana na ningeshangaa usingeniuliza swali kama hili. Ni kweli nagombea ubunge jimbo la Musoma mjini na nimeshajiandaa, nasubiri tu muda ufike, na fomu nilishachukua na nilisharudisha. Kwa hiyo nasubiri nikishateuliwa niende nipewe kibali cha kwenda kuchukua fomu ya serikali, nijaze, nipeleke, nikipata kibali nasimama kugombea kwa tiketi ya NCCR Mageuzi jimbo la Musoma mjini.
Asante sana Joyce, tukutakie kila la heri, labda kama una la mwisho la kumalizia.
La mwisho la kumalizia, ninashukuru na nipende kuasa wanawake wenzangu, yaani wanawake tuhakikishe kwamba tunathubutu, tuwe na ule uthubutu, tusikae kwa kuona kwamba sisi wanawake hatuwezi. Nikutolee mfano mmoja mdogo sana. Mimi ni mwanamke ambaye natokea mkoa wa Mara, ni mzaliwa mkoa wa Mara, na mkoa wa Mara ni mkoa ambao ulikuwa na sifa kubwa sana ya kuona kwamba mwanamke, yani wananyanyaswa, wanawake wananyanyaswa, lakini tumeona mfano mzuri 2015, na mfano mzuri ni kwenye majimbo mawili ya mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara una majimbo 10, lakini majimbo mawili yalipata nafasi ya wanawake wawili ambao waliongoza majimbo. Kwa maana hiyo imefikia hatua wazee wetu wameona umuhimu wa mwanamke kupata nafasi ya uongozi mahali popote pale. Kwa maana hiyo pia nipende kusema mfano mdogo tu, ndugu mtangazaji, nyumba isiyokuwa na mwanamke hiyo sio nyumba. Kwa maana hiyo basi mwanamke anaanza kuongoza kuanzia nyumbani kwake, umenielewa? Alafu akitoka hata anapoenda kwenye jamii anajulikana kabisa huyu hapa ni kiongozi mzuri. Ni watoe wasiwasi wanawake wa mikoa yote wajitoe kidedea kuhakikisha kwamba wanashika nafasi na zozote zile zinazojitokeza. Wasikae ile kusema kwamba mimi siwezi. Hapana, wanawake tunaweza na tunaweza bila kuwezeshwa. Na kikubwa nipende tu kusema jambo moja. Kama wewe hujaweza kusimama kwenye nafasi yoyote, wewe mwanamke mwenzio kasimama, tuhakikishe tunasapotiana. Unakuwa nyuma bega kwa bega kwa mwanamke mwenzako kuhakikisha unamsimamisha ili aweze, kama anagombea udiwani akapate nafasi yake ya udiwani, kama anagombea ubunge akapate nafasi yake ya ubunge. Asante, nashukuru.
Kila la heri.
Asante.